Lile eneo la Yeriko, yule Mbetheli alipotengeneza, aliweka msingi kwa kufiliwa na mtoto wake wa kiume wa kwanza, na alipoweka malango akafiliwa na mtoto wake mdogo. Maanake Yoshua alipogundua akauangusha ule ukuta. Ule ukuta ulipoanguka kwa kumsifu Mungu na kumwimbia Mungu, ukuta ukaanguka. Akatoa kiapo akasema, yeyote atakayeinuka tena katika eneo hili kujenga ukuta hapa, maanake kwamba lazima mtoto wake aliyemzaliwa wa kwanza atakufa. Na atakapofikia kwenye kuweka malango, lazima mtoto wake aliye mdogo atakufa pia. Bwana apewe sifa. Mimi na wewe tumenunua maeneo mbalimbali, hatujui kwamba ni viapo vya aina gani waliotangulia, waliokuwa wanamiliki hayo maeneo, waliokuwa wanasimamia hayo maeneo, waliapa viapo gani? Walisema nini pale? Walitamka nini pale? Unakaa unashangaa vitu vya ajabu ambavyo hata hujawahi kuviona vinaanza kutokea kwenye maisha ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe.